The topic is mental health, thriving in aviation. Daktari hapa amezungumza kuhusu afya ambayo ni physical health kwenye aviation. Mimi naenda kuangalia the totality of mental health kwenye how can you thrive kwenye aviation au kwenye career yako ya aviation. Nafahamu hapa kuna wale wa anga kabisa na kuna wale ambao ni grounders uko kwenye aviation ingawa haufanyi kazi kule angani. Mix of that. Nilikuwa namtania daktari hapa kwamba kati ya careers ambazo napenda sana kujifunza, I have a lot of pages in Instagram na follow na jifunza, ni aviation. Mpaka nimetengeneza one of the topic naifundisha kwenye leadership kwa kurefer principles za kwenye aviation. Sasa leo nitakufundisha kwa muda mfupi kuhusu mental health and how we can navigate, how we can thrive kwenye industry ya aviation. Mental health ni changamoto ya kila mmoja, wote. But how can you navigate kwenye industry ya aviation uko mentally fit, uko mentally stable? Natamani tuangalie hapa baadhi ya vitu. Wangapi career yako ya kuja kwenye aviation, it was your passion and right now you're living your passion? Nyosha mkono. Shusha. Wangapi uko tu kama muujiza? Yaani ungepewa fursa nyingine ya kuchagua huko nyuma, ukuwahi kuchagua sana. Ni mazingira, ni kama gogo linavyokuwa kwenye mto, maji yanalipeleka maji yanapotaka, sio gogo lina. Nyosha mkono. Okay, ngoja niulize hivi. Wangapi hii career yako ya aviation leo, it was never your passion, never your first choice? Changamoto za mental health zinaanzia hapo. Na uhakika nimeuliza maswali mawili, lakini kuna watu ambao hawajanyosha kwenye la kwanza, hawajanyosha kwenye la pili. Hao ndio riski kubwa zaidi, kwa sababu hao hawajui walikotoka, walipo, wala wana. Let me surprise you. Waingereza wanasema no research, no data, no right to speak. 60 to 65% of Tanzanians, asilimia 60 mpaka 65 ya Watanzania wanaamka asubuhi wanakwenda na magari yao na public transport vile vile makazini walikosomea hizo vitu wanaenda kufanya. 60 to 65% they are not having a purpose with what they do, they go to do. Yaani maana yake hawafurahii kile wanaenda fanya, ila wanapata mshahara. Sasa ngoja nikwambie siri moja. Kufurahia mshahara sio kufurahia kazi. Unanielewa? Unaweza ukafurahia mshahara lakini usiwe na furaha na nini? Na kazi. Ukifurahia kazi, mshahara hauwi the first priority. Majukumu ndio first priority. You find happiness in doing the task. Hao ndio watu ambao tafiti zinasema wana better mental health. Tafiti za kisayansi zinasema watu wengi wanakufa siku za Jumapili kuanzia mchana kwenda jioni. Inaitwa late afternoon syndrome. Kwa nini? Wengi ikifika Jumapili, Jumatatu kuna kitu kinakwambia kesho kazi. Unaanza kuwaza nimuue nani niseme kafa, nimuuguze nani niseme kalazwa, na mudu bosi si mudu bosi. Katika ule muda watu wengi wanapata mental challenge kwa sababu wanatafuta mbinu, na ndio maana kuna neno linaitwa Blue Monday. Umeshaulisikia? Unafikiri kwa nini inaitwa Blue Monday? Ndio maana kwenye psychology hatushauri sana uweke sensitive appointments on Monday, kwa sababu mnaweza msidiscuss vitu sensible, kwa sababu kuna wengine wana hangover ya pombe, kuna wengine wana hangover ya hangover. Yaani ana hangover juu ya nini? Inaitwa Monday hangover.
The mental health stability on Monday is not good for everybody. Ndio maana utakuja kuangalia Monday hata ukiwa barabarani, hususan kwenye traffic city kama Dar es Salaam. Be very careful. Kwa sababu watu wamevurugwa Mondays. Chunguza hata migogoro kwenye mahusiano yako, unaweza kukuta Monday inaongezeka.